Kijiji cha Gakoe, eneo bunge la Githunguri, kina vichaka vingi ambavyo vinadaiwa kuwa vimekuwa maficho ya wahalifu, na kwa sababu hii wakazi wamefyeka vichaka hivyo ili kuzima visa vya watu kuvamiwa majira ya usiku. Abraham Gadesha anatupa habari pamoja na wito wa wakazi kwa serikali.
Wakazi wa Gakoe, eneo bunge la Githunguri, wajitokeza kufyeka vichaka ambavyo wanasema ni hatari kwao.
Tuko na watoto, shule iko hapa juu yetu, na kuna watoto saa ile wanaenda, tuseme tuna shinda ya maji, saa ile tunaenda watoto wanaenda kuchota maji na huko chini kuko na mambo mabaya zaidi, wanaenda saa zingine wanakibishwa, hatujui ni nani wanawakibisha.
At least tukija tukung'arisha barabara, wale wanapanga kufanya maovu hakuna pahali ya kujificha. Sisi siku ya kwanza, si mara ya kwanza tumekuwa tukienda tena. Vile vile hapa tuko na shule, watoto wakienda kuchota maji wanakuwa na shida sana, wanaogopa. Na hata sio watoto, hata watu wazima. Asubuhi ukipita hapa mapema, wale wanaendaga morning run kujogujog, wanapata vitambulisho, so ni kumaanisha iko watu waga wanapigwa geta hapa, lakini tuking'arisha hivi hakuna pahali watu kujificha.
Watu wengi na ambao tuna include kwa hii usafi team, wengi sana ni vijana, na tulikuwa tunawaita tu randomly, unaona, tunaenda tunapata vijana labda wamekaa tu hivyo, wana kitu cha kufanya, tunawaambia wakuje wakuwe included kwa hii usafi team, ndio tunasafisha mtaa. Hii kazi wakati ilikuwa ya kazi mtaani ilikuwa inasaidia sana vijana, sababu most of them walikuwa tu huku, hakuna kitu walikuwa wanafanya, lakini sasa ukiona wakiwa involved na serikali kufanya hizo vitu za kazi mtaani ilikuwa inawasaidia sana.
Waone vile wanaweza kuwa na nursery ya miti ya matunda, wanaweza weka kidogo ya indigenous, ya bamboo, lakini 80% iwe miti ya matunda, kwa maana itakuwa chakula, ni pesa and all that. Number two, tuna promote a lot periodical kupanda miti kwa mabarabara zetu, kwa mashule zetu, kwa kanisa kwetu, manyumbani. We need to plant because tunafaa kuwa na 10% tree cover kulingana na zile kanuni za United Nations Environment Program.
Sasa wakazi wakiomba serikali kurejesha mradi wa kazi mtaani ili kuimarisha usafi. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Gakoe, kaunti ya Kiambu.